Serikali imewekeza katika bonde la Rufiji kwa kujenga miundombinu hasa ya uzalishaji umeme. Lakini sasa hivi tunazungumzia mradi mkubwa kabisa wa Julius Nyerere, bwawa la Julius Nyerere ambao ujenzi wake unaendelea. Kwa hiyo nilitaka umma ujue kwamba kazi ya kutunza vyanzo vya maji, kazi ya kulinda mtiririko wa mito kwenye mtiririko wa maji kwenye mito yetu tunaendelea kuifanya ili kuhakikisha kwamba bwawa la Julius Nyerere litajaa na kazi ya kuzalisha umeme itaendelea ili kuweza kufaidisha uchumi wa nchi.
Kwenye upande wa juu ya ardhi tuna bilioni 31 cubic mita za ujazo kwa mwaka, na kwenye upande wa chini ya ardhi tuna bilioni 9 mita za bilioni mita cubic za bilioni cubic mita au mita cubic za ujazo kwa mwaka. Na vituo 49 kama nilivyosema ni kwa ajili ya kupima, kuchukua takwimu za hali ya hewa. Kitengo chetu hiki cha rasilimali za maji hadi sasa katika kufanya tathmini ya maji tulizonazo kwa catchment yote ya bonde la Rufiji, tunaendelea vizuri kwa maana ya usimamizi, lakini tuna changamoto tu ndogo ndogo ambazo ni uharibifu wa
Ruaha, ambako maji kwa sasa hivi yana changamoto kubwa, hasa kipindi cha kiangazi, kwamba mtiririko wa maji, watu wengi wanatumia maji na kwa hiyo mtiririko ni mdogo, na maji katika eneo hili kutokana na matumizi mengi hasa ya umeme, hasa ya wanyama katika eneo la Great Ruaha, hifadhi ya Great Ruaha, hifadhi ya Ruaha. Kwa hiyo tumesitisha katika maeneo kama hayo kutoa vibali, hasa kwa matumizi mengine isipokuwa tu matumizi ya maji ya kunywa ambayo ndio yanatolewa vibali.
Fikiria kama ungejua utaalamu wa mtoto wa miaka 4 kabla ya kufika miaka 20 au 30 ijayo. Sasa inawezekana kwa kutumia utafiti wa kisayansi bila kubahatisha kwa macho. Hili litakusaidia kuwekeza fedha zako, muda na jitihada kwa taaluma sahihi kwa mwanao maishani. Je, utakuwa umeokoa kiasi gani cha fedha na utakuwa umefaidi kiasi gani kwa kupata ufahamu huu? Hizi sio ndoto tena. Kama tunavyotumia teknolojia kutambua jinsia ya mtoto kabla ya kuzaliwa au kutabiri hali ya kiafya na uwezo wa mwanamichezo, mashine hii inasaidia kutambua vipaji katika ngazi ya kujifunza na ujasiriamali. Tathmini hii hufanywa na Shirikisho la Kliniki za Vipaji Duniani. Kliniki ya aina hii sasa imewekezwa na inafanya kazi mjini Dar es Salaam katika shule ya sekondari ya Alpha Mikocheni, na itazinduliwa rasmi Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2023 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Mgeni rasmi atakuwa Profesa Patrick Lumumba, mjumbe wa vipaji barani Afrika, huku ujumbe mkuu ukitolewa na Profesa Humphrey Obora, katibu mkuu katika Shirikisho la Vipaji Duniani. Uwekezaji wa teknolojia hii ya kutambua vipaji unaendelea sasa katika mataifa ya Kenya, Malawi, Liberia, Sudan Kusini, Ethiopia, Rwanda pamoja na Uganda. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa kupiga simu au kuandika ujumbe mfupi kupitia namba 0784848686 au 0715747712 na 0734036010 na 0716902995.